Nakuaje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Baba Levo, B Levo Bar, mtaalamu fundi manyumba mwenyewe, jamaa fulani hivi ambaye anajikubali na kusema kwamba mimi sikagi na siri ya mtu, mimi sikagi na siri ya mtu. Lakini aliweza kutuingiza chaka kipindi kimoja hivi, alisemaga Rayvanny pamoja na Paula wameachana, lakini kumbe hata walikuwa hawajaachana. Sasa Baba Levo pia ameweza kuzungumza bwana kuhusiana na issue nzima ya Diamond Platnumz kupata mchumba na familia kama familia imeweza kusema hapo Diamond Platnumz bwana inapaswa aoe kabisa na sio kumchezea huyo mwanamke. Diamond inapaswa aoe kabisa na sio kuchezea huyo mwanamke. Unaona, hiyo ni kauli kutoka kwa Mama Dangote, mama yake na Diamond Platnumz. Tumeona kina Juma Lokole, kina ARISTOTE, kina nani, wote wameweza kuzungumza kuhusiana na hilo swala. Baba Levo fundi manyumba jakaa nyuma amekuja na kumpost hapa Diamond, alafu anakuja na kusema kwamba hata kama mtasema nini, Diamond ndo ameshapenda, jiandaeni kufanya kufinya mpunga tu sasa hivi. Comment ndio kwamba comment ndio ili tuliweke jina la Shemela hapa na sipangiwagi mimi, nadhani mnanifahamu vizuri. Hakukomea hapo, akaja tena akamposti tena Diamond Platnumz, alafu nakuja na kusema kwamba comment 2000 nalimwaga jina la kwamba nalimwaga jina la Shemela, sikagi na siri mimi, nadhani mnanifahamu, nadhani mnanifahamu. Huyu hapa akaja akasema kwamba Wasafi mna heka heka na mbwembwe za kijinga sana. Anasema Diamond ndo wa kuanza kupenda au kuoa tangu dunia iumbwe. Akafyonza. Sasa kwamba unakasirika dada bure, huyu ni superstar, lazima ndoa ibrandiwe na unataka kuoa wewe, kwa sababu naona una makasiriko sana. Kwa sababu kwamba wacha ni comment mapema kabla ya wauza. Kwa sababu kwamba akiwa ni Zuchu tunagombana. Huyu akaja akasema sio Zuchu, kwa sababu kwamba kwa kweli siwe Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba amrudishe hata Madam the Boss. Anasema kwamba amrudishe basi, amrudishe hata Madam basi, okay. Kwamba amrudishe Madam Sepenga Wema Isaac Sepetu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema ngoja nicheke kwanza, maana tumeshachoka na kiki zenu za kijenga. Kwa sababu kwamba vile baba jina la Shemela lije bwana Chapo. Kwa sababu kwamba wewe ni ankali, mbona huna adabu? Alokuambia umseme ni nani? Anasema mbona unawashwa weye? Anasema pumbavu kabisa, wavuta sigara kama Makonde weye. Kwa sababu kwamba ndio weka tu, haupangiwe wewe, ndo chawa mweupe, ndo chawa mwenye pesa. Weke hilo jina tuweze kulifahamu. Kwa sababu kwamba si mlituambia ni Zuchu, sasa hivi tena mnaanza kutuambia tuweke tena comment mtaje jina. Jina lipi? Hapa naona huyu mwingine akaja akasema si Zuhura, hakuna tena siri hapo. Tushamfahamu. Kwa sababu kwamba sio bosi, sio Zuchu kabisa. Kwa sababu kwamba inajulikana kuwa kafunga ndoa kimya kimya, wala sio siri tena. Kwa sababu kwamba amepotea njia aise, Diamond hajawahi kudate na Zuchu. Kwa sababu kwamba Waislamu wamefunga, Wakristo wamefunga, lakini hawa watu wanakula mchana ni kina nani hawa? Mwingine akaja akasema kwamba Tanzania ndo nchi pekee ambapo bia tamu ndo nyimbo bora ya mwaka, alafu utu haijulikani. Mwingine sasa kwamba Watanzania mnifollow jamani. Akaja akasema kwamba tunajua ni Zuchu Lion lilivyo. Sasa kwamba fundi manyumba B Level Bar Zuchu of course ni Zuchu. Kwa sababu kwamba friji lako waga ligandishi, tunakukubali sana, mwaga jina hilo. Kwa sababu kwamba kama vipi sanua fundi manyumba, tunakukubali sana. Wanampa kichwa na mchocheo sio?
Kwa sababu kwamba au basi acha tu tushamjua ni nani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba naitwa Diana na umri wa miaka 25, natafuta partner wa kufanya naye biashara au jinsia yoyote pia. Natafuta rafiki mvulana kwa ajili ya long term relationship mpaka ndoa. Okay Diana, utampata. Okay. Huyo mwingine akaja akasema kwamba limbea hilo, kwa sababu kwamba oi bila baba atakuwa ni Zuchu. Anasema si unijibu jamani, ni vimbe na mimi. Kwa sababu kwamba vijana wa hini Magomeni kuna vizimba vya biashara vinagawiwa bure kabisa, usilipie hata. Okay. Huyo mwingine akaja akasema kwamba mwaga Baba Levo, mwaga Rojina. Huyo mwingine akaja akasema kwamba du, alafu mwambie Harmonize aache kulilia mapenzi, yeye ni kioo cha jamii. Wanamwambia Baba Levo amwambie Harmonize. Sasa kwamba we mbona hujaacha kumlilia Fatuma? Akaza akasema we nini wewe? Akaja akasema kwamba eti unamtukana Jeshi wakati we mwenyewe unamliliaga Fatuma kila siku. Mwingine akasema kwamba akasema kwamba kama kweli unamfahamu huwezi kuhangaika hivyo Baba Levo kuomba ma comment na nini, shusha jina hilo. Okay. Watu wanaomba jina ili waweze kumfahamu shemeji. Kwa sababu kwamba wewe mwanangu wewe Baba Levo, naomba kitengo changu mapema jamani. Sasa kwamba anamuoa eti Mama Kimbo. Kwa sababu kwamba ndo siku utakayofungashiwa virago vyako wewe. Mwingine sasa kwamba tuelewe shemeji yetu mtarajiwa ni yupi huyo? Shemeji yetu mtarajiwa ni yupi huyo? So kila mmoja jamani, naona hapa anajaribu kutoa oni lake kuhusiana na nani ambaye anaenda kukaa mjengoni kwa Diamond Platnumz. Ni nani ambaye Diamond Platnumz anaenda kumwoa? Ni fumbo ambalo limekosa jibu. Kila mmoja amebaki kutapatapa na familia ndio inajua ni nani ambaye Diamond Platnumz anaenda kumwoa, au ni kike au ni nini. Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.